Majambazi wenzangu wakakataa, hasa Max Zuma. Max Zuma akasema haiwezekani. Brother, kama ulivyonisikiliza, kama mimi nilivyokusikiliza wewe, mimi nilikushauri tumuue baba yangu ili tuchukue hela, lakini wewe tu ulikataa. Wengine wote walishakubali tumuue babangu tuchukue hela, lakini wewe uligoma. Na katika hili kadhalika mimi nilikuwa naomba hapana, shemeji tusimuue. Lakini anazungumza Kiingereza, Max Zuma hajui Kiswahili, anaongea Kiingereza full time. Hasa ilikuwa ni shida sana ukiwaacha Max Zuma na Black September. Black September hajui Kiingereza, anajua Kiswahili tu. Max Zuma hajui Kiswahili, anajua Kiingereza tu na lugha za kwao. Sasa akiwa wawili wale, mimi nilikuwa nacheka sana, walikuwa wanaongea kwa ishara. Ayafanya jamaa nataka nimgei sigara kama na akiba kwenye, anaangalia kwenye kabrasha chake anatoa sigara na mgei mwenzie. Walikuwa wanaongea kwa ishara. Katika kundi zima ni Black September tu aliyekuwa hajui Kiingereza na Papa Di Lufunguro. Papa Di Lufunguro ni mtu wa Jamhuri ya Kongo. Kule ni Kifaransa zaidi, lakini Kiswahili alikuwa anajua. Max Zuma akasema, brother, tusimuoe shemeji, tumwache tu, jaribu kumpa muda tena, inawezekana zilikuwa ni hasira tu, naomba tusimuoe. Lakini binafsi nilikuwa nimepitisha kwamba tumpunguze duniani, maana ameshakuwa hatari kwetu. Anaposema nimeshajua maneno yenu, nimeshajua mambo yenu,
Maanake anajua vingi.
maana anatujua vizuri. Tutajikuta kimiani sisi sote tumeingia ndani ya neti. Tukamwacha siku tatu zilipopita, hasira yake imeshuka, karejea kwa mtu wa kawaida, tukaendelea naye. Nikajaribu sana kudadisi anatujua kwa kiasi gani na ni mambo gani anayoyajua. Sikupata chochote kwake. Ni kama mtu alikuwa na hisihisi tu namna hiyo, lakini hana ushahidi wa mambo ya jinsi anavyotujua. Ila kuanzia pale tuliishi naye kwa makini sana mpaka tulipofika Bujumbura. Mimi niliwahi kusafirishwa kutoka Bujumbura under escort kurudishwa Tanzania Kigoma kwa meli ya MV Mwongozo. Hilo tukio likaisha pale Mramvya. Tumefanya mambo yetu pale, tumemaliza, tukaondoka. Ukitoka Mramvya unasonga kwenda mashariki, barabara inaendelea katika miji ya Ngozi. No, unaanzia Kayanza, Ngozi, Kirundo. Yoyote ni miji mikali hiyo, ni miji mikubwa mikubwa ndani ya Burundi, kwa sababu ni makao makuu ya mikoa. Kayanza, unapotoka Mramvya, mji wa kwanza ni Kayanza. Toka Kayanza unakwenda Ngozi, ukitoka Ngozi unakwenda Kirundo. Mote humo tumefanya shughuli kukaba na nini na nini, kuvamia, vunja, yani Burundi la, sitaki kulisema vibaya jeshi la polisi la Burundi, lakini dhoofu hali sana. Tulikuwa tunafanya kama tunavyotaka, yani bila upinzani mkubwa. Lakini tumefika Ngozi. No, tulikwenda Ngozi, hapana, tulianzia Kirundo. Kirundo tulikwenda katika maana mimi nifanye show Kirundo, wenzangu wabaki wanafanya utaratibu wa kuvunja au kubomoa, yani kuvamia hapa Kayanza. Kirundo nikafanya show. Nilifanya show mbili Kirundo. Show ya kwanza nilifanyia Kirundo uraiani, lakini show ya pili kambi ya jeshi ya Kirundo. Wakaniambia njoo fanye kwa askari wetu, halafu sisi tunakulipa. Yaani jeshi likanilipa. Kwa nilikuwa sifanyi kwa kiingilio.
Jeshi liliamua kunilipa fedha tuliyokubaliana. Basi askari wakakaa pale, nikaonyesha show zangu hizo. Baada ya pale nikarudi Kayanza. Sasa Kayanza tukakuta dili limekataa. Dili limekataa katika maana ya kwamba hawa wenzangu wameshindwa kupata ushirikiano kwa wenyeji ili kuweza kutekeleza shambulio, uvamizi. Ikabidi Kayanza pia nifanye maonyesho tu, lakini sasa nikakutwa na mkasa. Nimepewa kibali kwamba maonyesho yatafanyika kesho kuanzia saa 12 mpaka saa 2 usiku. Je, unanielewa ndugu yangu? Lakini kibali kimeandikwa Kifaransa. Mimi nilikwenda pale kuomba kibali cha kufanya maonyesho siku hiyo, sio kufanya kesho. Siku hiyo hiyo. Kuna ukumbi fulani pale kunaitwa Sobekovu. Sobekovu ni kama shirika la maendeleo la mkoa huo wa Kayanza. Hapa Tanzania tulikuwa na mashirika maendeleo ya mikoa. Kulikuwa sijui Dadeko, Kibodeko, Morodeko, sijui Modeko, vitu kama hivyo, yale mashirika maendeleo. Sasa kuna ukumbi ulikuwa unamilikiwa na shirika la maendeleo la mkoa wa Kayanza, inaitwa Sobekovu. Nikaenda kwa meneja wa ukumbi ule nikaomba kibali cha ukumbi. Basi kilichobaki sasa ni kupata kibali cha mkuu wa serikali, cha serikalini huku. Mkuu wa wilaya ndio anatoa vibali hivyo. Yaani wale watu hawana delegation inayoeleweka kwamba kama huku tuna maafisa utamaduni wanaoshughulika na shughuli za namna hiyo. Kule mambo yote ni mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya kule anaitwa Mustanter na wilaya inaitwa Alonsema. Sasa nikaenda kwa Mustanter nikapata kibali, lakini mimi nimeomba kibali cha kufanya leo. Sasa wale hawakunikubalia wala hawakunikatalia, badala yake wakanipa kibali wakimaanisha kwamba maelezo nitakutana nayo kwenye kibali, lakini kibali kimeandikwa Kifaransa. Kumbe kibali kinanitaka nifanye maonyesho kesho, sio leo. Mimi nikaandaa masuala yangu leo hiyo hiyo. Wale jamaa zangu wakanisaidia kutafuta gari ya kukodi pale na nini. Sasa hapo sio masuala ya ujambazi, hapo ni show sasa. Nimeshatanua mwili wangu hapa na nini, kila kitu niko sawa. Pita mitaani huku watu wanatangaza, hey, hey, hey. Watu wamefurika mabarabarani. Lakini hakukuwa na uwanja ambao umezungushiwa stadium. Ilibidi nifanye maonyesho yale ambayo ni ya ndani zaidi, ya vitu vinavyoweza vikaingia ndani, pikipiki, mifuko ya simenti kwa ajili ya kuinyanyua kwa meno, vitu vya namna hiyo, block engine kunyanyua kwa nywele na kucheza nayo muziki ikiwa inaning'inia na kadhalika.
Funga kwenye nywele.
Nafunga kwenye nywele, block engine ya Isuzu.
Ulikuwa na nywele ndefu wakati huo.
Nilikuwa na nywele ndefu wakati huo, lakini sio zenyewe tu, bado naunganisha na rasta. Nafunga rasta kwenye engine, halafu huku nimebeba watu wawili na upande huu watu wawili.
Kwa power kweli kweli.
Yes. Engine inaning'inia kwenye nywele na huku watu wawili wazito na huku watu wawili wazito, halafu nacheza muziki. Na Suzana na Suzana Powerful indeed.
Very powerful.
Sikuwa hivi brother. Ili umbo limerekebishwa na Bwana mwenyewe, ili nikija nyumbani kwako usiniogope wewe. Kama ingekuwa enzi hizo, umbo linatisha, sura mbaya sana.
Giant.
Hii ni nzuri, ingawaje kuna watani wangu watasema mbona bado sura ni mbaya. Wewe hii nzuri wewe.
Watani wa Waha.
Ha?
Wanaowatania Waha.
Ina watani wangu kule Songea, watani kule. Nikienda Kagera wote watani wangu hao. Nakuja Mara kule watani wangu.
Sura nzuri bwana.
Hii sura nzuri. Sema nzuri. Wakati huo haikuwa hivi. Hii imerekebishwa na Mungu wa mbinguni.
Nakwambia enzi hizo nilikuwa nikitabasamu utadhani nalia. Sikuwa namna hii brother. Alafu nilikuwa sitaki kuoga. Naweza nikaoga mara moja kwa wiki. Nilikuwa naona kama inanipotezea muda fulani hivi.
Yaani kwamba ni usumbufu fulani.
Alafu kucheka ni kwa mahesabu. Hivyo ungefanya nini unichekeshe wewe? Sikuwa hivi, yani mtazamaji wewe unayenitazama wewe, nakwambia sikuwa hivi. Bwana amenifinyanga nikawa hivi nilivyo. Sasa ilikuwa vipi? Nikaarrange, nimekaa kwenye gari, mwili umefutuka kama kichuguu kimepakwa maoili, nimejidunga mamishale nini nini, napita mitaa mbalimbali pale. Kweli jioni ukumbi wa Sobekov umejaa,
Vita.
umejaa sana. Nikaanza show zangu pale, lakini tulichelewa kwanza kidogo. Usiku nikaanza rasmi show, watu wanashangilia, watu wanashangaa, manake humo ndani ni mazingaombwe. Mimi pamoja na mwili mkubwa, lakini nilikuwa mwepesi sana katika kuruka. Nilikuwa nacheza michezo ya acrobatic, michezo ya sarakasi na nini. Kwa hivyo nilikuwa mwepesi sana.
Kilikuwa ni kipaji.
Yes, ile ilikuwa ni talent. Naweza nikajifunza nikaruka mara moja, mbili, tatu, nne bila kukanyaga chini, inategemea na ukubwa wa ukumbi.
Lakini bado ukiwa huko
Naweza nikapanga viti sita kwenda juu juu kabisa kule, na balance kichwa chini, miguu juu, nimenyooka kabisa. Alafu wakati tunashuka na kunjua miguu, napangua kiti kimoja baada ya kingine, pangua kiti kimoja baada ya kingine, nashuka chini. Na katika masuala ya mazingaombwe niligusia wakati fulani katika episode fulani zilizopita, nilikuwa nacheza mazingaombwe vile vile. Yeah.
kwenye mazingaombwe kuna uchawi ama kuna kitu gani kinakuwa?
Kwenye mazingaombwe kuna mambo matatu. Kwanza kuna black magic. Sasa haya ni madawa. Lakini kuna handicrafts, huu ni ujanja na uwepesi wa mikono. Lakini pia kuna scientific actions, haya ni matendo ya kisayansi. Ukijumlisha hivi vitu unapata mazingaombwe. Sasa ninamwita mtu, naambia kula ndizi, anakula ndizi na analala flat kwenye meza. Ninaleta pamba nyingi namwekea kwenye tumbo, alafu nachukua kisu. Kabla yoyote namwambia huyu huyu aliyelala, sali sala zako za mwisho. Haiwezekani ule ndizi zangu, nazihitaji ndizi zangu zote. Sasa nazipataje? Yaani mpaka na mambo ya Mungu tulikuwa tunaweka kama vile tunamtania. Yaani nikikumbuka, anyway, Mungu ameshaturehemu bwana. Naambia sali zako za mwisho kwa sababu nataka ndizi zangu hizo ulizokula. Atasali sala zake pale za mwisho. Nachukua kisu kirefu na kisimika kwenye tumbo kupitia kwenye zile pamba, kinazama, ninakivuta namna hii, damu inamiminika chini na minyi ya damu zinaruka kama vile inatoka kwa pressure fulani. Wamama wanapiga mayowe mle ndani ya ukumbi, wengine wanakimbia nje, lakini tunaweka mgambo pale nje, asitoke mtu hata mmoja humu ndani. Naingiza mkono, unahisiwa kama umefika humu, damu tupu. Nakokotoa yale mavipande ya ndizi yamechanganyika na damu, nayaweka hapo. Nakokotoa yale mandizi yamechanganyika na damu, nayaweka hapo.
Alafu naanza kusema maneno yangu. Bandeko papa na ngazi wapi? Guluguja gaja Super Majestic de Nigeria. King King Jini Nyamizi. Fanya kazi yako. Napitisha kile kinani, kile kifimbo nakipitisha kwenye tumbo pale.
Hayo maneno yalikuwa na maana gani?
Eh?
Hayo maneno yalikuwa na maana gani?
Ni mabobishi tu. Hayahusiani chochote, kazi yote iko hapa, nimeshaimaliza. Nilichofanya ni nini? Huyu mtu kwanza nakuwa nimezungumza naye kwamba ujifanye umetokwa fahamu na huelewi chochote. Mara baada ya kulala, ukiona tu nimefanya ujifanye kwamba huelewi chochote kinachoendelea, ili nianze operesheni zangu za kuitoa ndizi. Halafu uje bila kula, ili tumbo liwe dogo kiasi kwamba ukiliminya ndani linaingia ndani zaidi. Sasa hapa, yani tumbo limekuwa ni shimo, kwenye shimo ndo limejaza pamba, lakini ndani ya pamba kunakuwa na pulizo la ng'ombe. Ng'ombe ukimchinja, lile tumbo lake linalohifadhi chakula kama namna ya puto hivi pulizo, na katakata vimautumbo fulani naweka mle mautumbo utumbo na ndizi ndizi mle naziweka mle. Sasa naziba lile pulizo lile, halafu ndio nakuwa nimelizingirisha kwenye, nimeliviringa ndani ya pamba. Pamba naweka sasa ile pamba napoichukua watu wanajua ni pamba tu, kumbe ndani yake kuna hilo pulizo limejaa damu, sio limejaa damu yenyewe halisi ya ng'ombe, na hiyo pamba naweka mle. Kama damu ya ng'ombe itakuwa imegandaganda, ninakoroga dawa ya mkeka ile nyekundu, inakuwa na uzito fulani, na imix mle ndani. Nikikoroga damu tupu. Sasa naweka ndani ya pamba, ile pamba naweka kwenye tumbo la huyu bwana, na huyu mtu ameliminyia ndani tumbo lake. Sasa na kisu kinakuwa kimetengenezwa kinamna, yani kwenye umpini wa kisu kuna space, kuna nafasi mle. Sasa nikichoma hiki chuma cha kisu kinaingia ndani ya mpini, unanielewa?
Kisu kinarudi juu.
Yani kisu kinaingia ndani ya mpini, kinarudi juu, kinazama ndani ya mpini. Lakini sasa napokuwa nachoma, watu wanadhani kinazama ndani ya tumbo, kumbe kinazama ndani ya mpini niliyoshika. Sasa ninapovuta namna hii, ninalipasua lile pulizo sasa. Kwa hiyo damu inapovuja, watu wanajua kabisa inavuja kutoka kwenye tumbo. Naingiza mkono ndani ya kile kipulizo, watu wanajua mkono umeingia ndani ya tumbo. Ninaanza kutoa yale mautumbo utumbo na umwaga hapo. Hapo ndio watu wote
Na mandizi ndizi haya.
na mandizi ndizi yale. Hapo ndipo watu wote wamama wanaanza kulia, ndugu zake na huyu bwana wanaanza kulia kikweli, hata wengine wanaume wazima, lakini hakuna anayethubutu kunishambulia. Baada ya pale ninapitisha kitambaa kwamba hata madaktari wanapofanya kazi zao hawafanyi hadharani. Hata yeye mwenyewe huyo anayefanyia operation haruhusiwi kuona. Ndio maana wanaweka kitu hapa ambacho kinaziba huyu anayefanyia operation asione kinachoendelea. Kwa naweka kitambaa pale kuziba wananchi wasione jinsi ninavyoondoa zile pamba, lakini pamba naziondoa ile pulizo naiondoa kwenye pamba ili mchezo usisimue zaidi. Siweki hata kitambaa. Wale wanafunzi wanaweka vitambaa, mimi siweki hata kitambaa, lakini ile ile pamba ndio inatumika kuziba. Nafanya yale sasa sipulizo nalo limekuwa dogo baada ya kutoa ile damu na nani, inakuwa halipo kama burungutu tena, inabaki kama nyama nyama fulani. Basi nalichanganya na yale mapamba naweka ndani ya kitu fulani pale, lakini tumbo linakuwa bado limebaki na wekundu wekundu.
Maana kuna pamba fulani ambayo nimeiviriga kiaina ionyeshe kama ni sehemu ambako kumepita kisu. Hapo pale ndo najifanya nashona sasa. Langompa, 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 langompa. Huo ni wimbo wa Kimazingaombwe sasa najifanya na wimbo imba pale. Sasa nawaambia watu sema Kolombo ja, ja, Kolombo ja, ja. Nikifuta namna hii, natandika kitambaa pale juu ya tumbo. Nasema maneno yangu, nikikohoa huyu mtu anafanya namna hii. Nikikohoa kumbe tumeshazungumza naye mwanzoni mapema. Nimeshamwambia nikikohoa mara ya kwanza shtuka tu, mara ya pili shtuka tu, mara ya tatu amka. Mara ya tatu anaamka mzima kabisa.
Mzima mzima.
Watu wawe hela nachukua bila wasiwasi wowote. Sasa kuna watu ambao wanapoona mambo hayo wananisubiri nikiwa gesti, wananiletea hela, wanajua mimi ni mchawi kamili, naweza nikafanya chochote.
Wanakuogopa.
Kuna timu moja ilikuwa pale nikiwa Kitega, kuna timu moja ya mpira ilikuwa inaitwa Kitega Avenue. Sasa wananijia, mzee Majike, Majeste, si tumekuja tunataka udufanyie tuifunge Vitalo na Inter, tunataka tuifunge magoli hata 5. Tunakupa vewe. Yaani maana yake ni kwamba wanataka niwafanyie dawa. Yaani ile ni timu ya mtaani inaitwa Kitega Avenue. Wanataka niwafanyie dawa wazifunge timu za Vitalo na Inter ambazo ni timu kali sana kule kama ilivyo Simba na Yanga kwa Dar es Salaam. Sasa timu ya Kimara, timu ya vijana wa Kimara wamejiorganize wale, wameanzisha katimu kao, labda kanaitwa Kimara Stopover Football Club. Alafu wanataka niwafanyie dawa waifunge Yanga bao 7.
Mambo mazito.
Sasa wanasema tutakupa vewe. Wanaposema tutakupa vewe, yani maana yake watanipa Volkswagen, gari na hela. Sasa nikawaza hivi vitu nivichukue nini? Lakini kilichookoa ni kwa bado nina kazi ndani ya Burundi. Wangeweza kunisaka, wangeweza kunipata wale watu. Kwanza ningetunza wapi? Lakini ingelikuwa ndio naondoka. Manake wao vewe walitaka wanipe kabisa, lakini hela wangenipa baada ya kazi, kwa sababu wangeita timu ya Inter wakaomba nao mechi. Timu za Inter na timu ya Inter na hiyo Vitalo ni timu ambazo hazikubali kwanza kucheza na timu vidogo vidogo, labda zilipwe hela nyingi. Yaani hata ukisema Simba ikacheze na timu ya Bunju, ingawaje kuna uwanja wao pale, lakini tu timu kamitaani ni ngumu sana. Labda akupe timu Simba C waende nao wakafurahi wakijifurahisha pale, lakini hao wanataka kucheza na Inter yenyewe, yani waweke full list ya klabu ya soka Inter, timu kali sana kwa enzi hizo na Vitalo. Lakini wanataka wanipe gari halafu hela watanipa kisha kumbamiza yule.
Wataka waandike historia.
Nikasema nikipokea hii gari, manake hawana kithibitisho cha kuiamini dawa. Kithibitisho chao ni uwanjani, na wakati huo gari wameshanipa. Shida ni nini? Hata wakidundwa magoli 20 mimi sipo, nimeshasepa zangu. Lakini Burundi ni nchi ndogo, Wangeweza wakafanya misako huku na kule na nini wakanipata. Nikaachana nao. Kwa kupitia mambo ya mazingaombwe nimejiwa na watu wengi sana wanataka niwafanyie madawa. Kumbe mimi ni mcheza mazingaombwe tu wa mambo ya handicraft na hivi, sio mchawi.
Ulikuwa unawakwepaje? Unawaambia kwamba huwezi fanya hizo kazi ama unawakwepa
Wengi wao nilikuwa nawaambia, sio kwamba siwezi, kuna watu nilikuwa napokea pesa kusema ukweli. Kuna baadhi ya watu nilikuwa napokea pesa, lakini kwa sababu sina kikao, sina kituo. Wakati ule simu hizi za mkononi bado hazijaenea. Sina simu, sina namba, ananipata vipi? Hela nimekula. Lakini hapa nipo kwa siku mbili tunamaliza kazi naondoka. Ya, kuna waliokuwa nakuja, mke wangu ametoroka, mke wangu amechimbia, unifanyie maneno anirudie. Mbona utanipa shilingi ngapi? Sema wewe. Nanipa mapesa pale na saga saga nani mawe ya betri na nini. Naambia sasa hii, hebu tafuta mkojo wa kuku. Kama huwezi kupata hata tone moja, chukua tope la mahali kuku alipojisaidia palipolowana, changanya na hii, weka kwenye kizingiti cha mlango, fanya zunguka mara tatu, halafu kwa siku 4 usilale kwenye kitanda, lala uvunguni. Vimasharti kibao magumu.
magumu ambao lazima anaweza kukosea tu, ili akirudi mwambie nilikwambia hivi.
Namwambia hii dawa inaitwa Mkuyati Gasunga Munule, komesha hii.
Eh?
Anaondoka amejipa matumaini kweli kweli.
Na pesa ameziacha
Kumbe baadaye labda mke wake, anaweza akarudi tu kwa sababu kaamua kurudiana na mumewe, basi anaithamini ile dawa, naona ni ile dawa imefanya. Lakini wengi najua pengine walikuwa hawafanikiwi kwa sababu sikuwa nawapa dawa zinazoitwa dawa.
kwa sababu huzijui,
Sizijui mimi. Wao wameona tu mazingaombwe uwanjani, wakajua huyu bwana na mambo yote anaweza. Hasa wanawake. Mzee, nimekuja unifanyie tena, nifanyie ile kali kabisa. Mume wangu kaongeza mke mwingine, nataka wakorofishane waachane,
abaki na mimi.
abaki na mimi. Naambia hiyo ndogo sana hiyo. Hiyo ndogo. Hii peleka hapa, peleka hii, alafu kwa muda wiki moja mtu akikuita usigeuke. Ukiwa nyuma usigeuke. Alafu dini hii fanya hivi.
Masharti mengi,
Yaani vimambo mambo tu. Unajua akiamini kwamba wewe ni mganga, mtu yeyote yule akikuamini kwamba wewe ni mganga, anakuwa tayari kukutii kila utakalomwambia. Ndio maana waganga wengine wa kienyeji wanafanya hata uasherati na wake za watu, kwamba ndipo dawa itakolea.
amuingizie dawa
Kenda kwa mganga maskini mama wa watu kutafuta dawa ili amani ipatikane katika ndoa. Maana baba akitoka huko amelewa anafika na mdunda mangumi huyu mama. Sasa mama akaona niende kwa mganga labda atanifanyia ili baba arudi katika hali yake ya zamani, mbona kwa hivi? Sasa mganga anamwambia ili dawa ikamate ni ABCD. Maskini.
na tayari mtu ule ameamini anafanya
Anafanya kwa sababu anamwamini huyu ndio tiba ya matatizo yake. Basi pale ukumbini nikafanya show zile, mazinga ombwe, sarakasi na vitu kama hivyo. Kati kati ya show kaingia jamaa mmoja, watu wawili. Watu hawa akaja pale nilipokuwa kwenye meza yangu pale sasa, make kulikuwa na chemba fulani ambao naingia kwenye pazia, halafu hapa kuna kijimeza fulani nakitumia kwa mazingaombwe, lakini kwenye pazia natumia kama kwenda kubadilisha nguo. Wakati nacheza acrobatic show au sarakasi, nakuwa ndani ya raba maalum na tracksuit, full tracksuit. Wakati nacheza michezo ya maguvu, kunyanyua ma engine block, naingia kuchange, narudi na kitu kama kijisketi cha ngozi, kifua kiko nje. E bwana, hapa kifua kimefutuka na hapa kimefutuka, utadhani umebandika vipande vya maboga yani.
raba
Tumbo hakuna. Ndio pale naanza kunyanyua vitu vizito, napitisha pikipiki, lakini kwa ndani ile michezo ya kusisimua nashindwa, lakini kama ni uwanjani trekta inapita nani kifuani na kadhalika. Sasa wakaja wale watu wawili mpaka pale. Bo, mimi ni chef de sécurité, mimi ni chef de sécurité, tuone residential yako. Residential ni cheti cha makazi. Sasa mimi sio Mrundi, sina cheti cha makazi. Bo, kama wewe hapana iko Mrundi, tuone permission ile papre banakupatia, banakupa wewe juu ya kufanya haya mambo. Sasa naomba kibali hapo. Nikachukua kibali nikampa. Ukumbi mzima umenyamaza, maana wanamjua huyu. Anaposema chef de sécurité, ana maana yeye ni afisa wa usalama, yaani huku kwetu tunawaita security officers.